Mudavadi na Wetangula, nyinyi ni washenzi, maana hamwezi enda sherekea kitu ya wenyewe, eh? Ati wewe umeona ng'ombe ya wenyewe imeibwa pale, imechinjwa, watu wanakula, wewe unashangilia. UDA si chama ya Western, tunawaambia na mukae mkijua kuanzia leo.
Mjue hiyo.
Western tuko na vyama yetu, tuko na chama yetu Western ambayo tunaweza jivunia kama Waluhya. Hamwezi enda pepa ng'ombe ya wenyewe mulete Western, ndio mnashabikia mkipika makofi mkipika kifua. Ala, sisi hatutaki ujinga Western. Tumeona uchaguzi ya juzi, eh? Tumeona uchaguzi ya juzi. Seth Panyako
Alishinda.
alishinda live.
Lakini mnamuibia kura.
Hamwezi kutuambia ati kura 1,000 ati ndio walipitia ati Ndakwa alipitia Seth Panyako, eh?
Ndakwa kwanza ni jina gani? Ndakwa ni jina gani?
Kwa hata hii jina sijui ilitoka kwa kaburi gani, sijui ni jina ambayo ya mtu alikuwa amekufa akafufuka ndio wakampandikia, eh?
Sasa ni jina ya kuwa kiongozi. Si Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Wewe Ndakwa, wewe si mbunge wewe.
Ndakwa kwa uchaguzi ya Malava, Ndakwa hakushinda. Kama ni ukweli mungetuambia amemshindia 1,000 hata 4 ama 5, lakini 1,000 hiyo no. Alafu hii uchaguzi ya Seth Panyako ilikuwa na vita, eh? Ilikuwa na vita na ni vizuri kile tumejua kama Western tunajua ya kwamba hii UDA eti sababu hiyo kiti ilikuwa yao, ndio walitumia nguvu ya vita na kuchoma gari ya Eugene Wamalwa, eh? Na kupika hoteli ya Seth Panyako na kupika mpaka bibi yake, security yake akatolewa mpaka nguo zote, akabaki uchi na akatungwa visu.
Na underwear mkatoa. Underwear ya Panyako. Hiyo ni laana, laana.
Sijui walikuwa wanataka makinyire ya huyu jamaa wapeleke wauze, kwani kuku,
Nyinyi si watu wazuri, mnatoa Panyako underwear, mtu ya kiara ya.
Mlikuwa mnataka mpeleke wapi? Biashara iko ya hizi vitu, iko hii ya wanaume iko, hizi vitu zenyu za wanaume biashara iko.
Ndakwa, Ndakwa, Iko wanataka Ruto anajua.
Wanatoanisha mtu wa wenyewe uji, Alafu shame on you Mudavadi na Wetangula. Hamwezi ongelelea hii maneno vile Waluhya viongozi Waluhya wananyanyaswa, mnaenda kushabikia.
Hawa mama wawili hawa wako kwa Mudavadi kwanza ndio mama mkubwa kabisa. Na ananyesha kila wiki, si kila mwezi.
Imagine. Imagine.
Mudavadi kwanza ndio mama mkubwa.
Mwenye inafaa control hawa wengine.
Alafu Wetangula ndio mama ya pili.
Hii ni ujinga sana. Hii ni ujinga kabisa yenye tunaona Western. Na mimi nataka kuuliza wewe Mudavadi, sababu mnashabikia chama cha UDA sana kukua Western na ni chama hiyo ya Malava peke yake na ile ya Bungoma. Alafu nikafurahia sana, ninashukuru wana Bungoma, muliangusha Wetangula, akaanguka na gunia zote, akaenda akakufa huko kwa maji huko. Independent ndio alishinda huko. Sasa wewe Wetangula usijui unajivunia nini? Sijui unajivunia nini? Ilikuwa independent, sio TCP ya Bungoma. Kubucho. Ilikuwa independent ndio alishinda. Wewe unajivunia nini kwa serikali ya Ruto? Iko umempelekea nini kwa hii uchaguzi? Hakuna. Sasa wewe tumekuona umevalishwa maua, sijui ni ulikuwa unataka kufanya harusi na bibi yako ya pili. Unajipika kifua kabisa kwa kitu ya wenyewe. Lakini kuanzia leo nataka niambie Mudavadi na Wetangula, uchaguzi ujao tunataka muongee na Samoei wa Ruto, mchukue vyama yenu Ford Kenya na ya Mudavadi. Tumeona amekuja na DNA, asambaze Rift Valley huku, Baringo iende huko, iende mpaka Sugoi, iende mpaka Uasin Gishu, iende mpaka Nandi, isambae huko, tuone kama mtapigiwa kura. Tuone. Sababu hatuwezi furahia vyama ya kina watu vinakuja.
Kutawala kwa ngome za kina wengine, na wao hawataki vyama za watu wengine ama viongozi wengine ziende kwa kaunti zao zitawale huko. Mimi nataka tu nione Mudavadi kama ama Wetangula amechukua Ford Kenya imesimama hata hapa Baringo. Baringo, si ni kweli? Tuone kama kiongozi wa Wetangula kama atachukua hapa Baringo hiyo atapigiwa kura. Tuone itawezekana. Utapigwa na hiyo chama yako ya Ford Kenya, utapigwa mpaka utoke ukiwa maiti.